Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wanne akiwemo Deogratias Paul Masawe mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu na Idi Bakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Tegeta kwa Ndevu ambao wote ni makuli. Pia Omari Isa mwenye umri wa miaka 47 mpiga debe mkazi wa Tegeta Dawasco na Rashidi Mtonga mwenye umri wa miaka 29 dereva bodaboda mkazi wa Bunju kwa tuhuma za kufanya mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simba Yao, pia kumjeruhi Adriano Fredrick wa TRA. Taarifa iliyotolewa leo Disemba 7, 2024 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro imeeleza yafuatayo. Amesema watuhumiwa hao na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina walikamatwa baada ya kuwashambulia maafisa hao wa TRA wakati wakitekeleza majukumu yao ya kisheria. Waliharibu pia gari STL 9923 Toyota Land Cruiser mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukio hilo lilitokea Disemba 5, 2024 majira ya saa 3 usiku Tegeta kwa Ndevu Kinondoni, baada ya maafisa hao wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kukamata gari T529 DHZ aina ya BMW rangi nyeupe lililodaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitawavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wakitekeleza majukumu yao licha ya kuwa wanakuwa wamefuata taratibu zote za kisheria. Jeshi halitasita kuchukua hatua kali za haraka na za kisheria dhidi ya wahusika kwa kuwafikisha kwenye mamlaka nyingine za haki, amesema hivyo Muliro.